Sana kwa wote waliofikwa na msiba. Kivumbi kinatarajiwa tena katika bunge la kitaifa wiki hii baada ya spika wa bunge hilo Justin Muturi kuitisha vikao vitatu siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kujadili mswada wenye utata wa sheria za vyama vya kisiasa. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, wabunge wa mirengo yote miwili wameapa kutolegeza misimamo yao wakati wa kujadiliana kwa mswada huo.
Katika ilani iliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, spika wa bunge ameitisha vikao maalum vitakavyofanyika kwa siku 3 mfululizo kuanzia Jumatano hadi Ijumaa wiki hii, kuwapa wabunge fursa ya kukamilisha shughuli za bunge ambazo ni pamoja na mswada kuhusiana na vyama vya kisiasa mwaka wa 2021. Vikao hivyo vitaanza asubuhi saa 4 na vikao vya alasiri vikianza rasmi mwendo wa saa 8:30. Hata hivyo, Muturi ameonya kuwa huenda vikao hivyo vikaendelea hadi usiku. Anasema nikinukuu, ikiwa haja, vikao vitafanyika hadi jioni kuhakikisha kuwa tumemaliza shughuli zote ambazo zimewekwa bayana kwenye shughuli za bunge zilizoratibiwa, mwisho wa nukuu. Taswira kamili ikiwa kuwa vikao hivi huenda vikafanyika hadi usiku wa manane kama ilivyokuwa kwenye kikao cha Jumatano wiki iliyopita, ambapo bunge lilitamatisha shughuli mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia Alhamisi. Wakati wa kikao maalum Jumatano iliyopita, vipengee 7 tu ndizo zilizoweza kupitishwa huku 20 zikisalia, kimbidi kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Amos Kimunya kuomba kuwepo kwa kikao kingine maalum wiki hii. Baadhi ya vipengee vilivyosalia ni muda wa kuunda muungano au chama cha muungano, ambapo baadhi haswa wa mrengo wa naibu rais wadai lazima muungano wa chama kuundwa miezi 3 kabla ya uchaguzi, huku pendekezo la hapo awali na ambalo linaungwa mkono na kikosi cha handisheki kipendekeza miezi 6 kabla ya uchaguzi. Mirengo yote ikilimbikiziana lawama.
Na tunajua hii watu ile mpango wako nayo pale bunge. Na pale bunge mliona UDA ndio chama iko na nguvu. Ilikuwa UDA chama moja inapambana na vyama 7. Na wale wachache na wale walikuwa wanapigia Azimio, kati yao iko watu 25 ni watu ya UDA lakini ni waoga.
Bado tutawashinda na msituletee kisirani kwa bunge vile tuliona mkituletea. Tunataka mwaka wa amani, mwaka wa kupiga kura kwa amani. Wananchi wa Kenya wameamua, hawataki kudanganywa tena.
Wiki iliyopita vurugu zilizuka bungeni na wabunge kutiana makonde yaliyopelekea kuumizwa kwa baadhi ya wabunge.
Mkatusumbua mpaka saa 8 ya usiku mkikataa matokeo. In August 2022, if we defeat you, please pack and go home.
Hiyo ni njama ya kupindua jina ya Raila na ODM, kuwasafisha na kuwapatia jina mpya ati ya Azimio.
The Honorable Mbadi, you are hereby directed to leave the presence of this house.
Kiongozi wa chache John Mbadi hata hivyo atakosa vikao hivi baada ya kuondolewa kwenye kikao wiki jana kwa madai ya kumvamia na kumjeruhi mbunge wa Sigowet Kipsengeret Koros. Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wanatarajiwa kutumia nambari zao kwenye bunge kukwamiza wana UDA ambao wameapa kuwa mswada huo hautapita, haswa vipengee vyenye utata. Daniel Kariuki, KTN News.
Maambukizi ya virusi vya korona yamezidi kuongezeka nchini huku takwimu za Wizara ya Afya zikionyesha kuwa jumla ya visa vipya 1220.